Mkarimu mpenzi mtazamaji wa Star TV, kama nilivyokuambia nipo location, niko na captain. Nataka nipiganie maswali moja mbili tatu kuhusiana na kazi ambayo tuko tunaiona leo. Je, itakuwaje? Itakuja kufunika kazi ambazo zitangulia za kwake. Habari yako?
Nzuri bro.
Kwa majina tunakuita kama captain nani?
NYAGO MAN Bebero, mbuzi la kibembe, toto la lembe.
Ba.
Yeah.
Bwana, kama ulivyosikia niko na Bebero hapa, mbuzi la kibembe, napiga naye mastori. Baba, vipi hii kazi unachia mwaka huu au?
Yeah, ni kazi ya mwaka huu na itakuwa out tu soon, tuwajiandae.
Umeacha nyimbo nyingi sana hapa, umeacha collab nyingi sana. Unaona ukiachia hii ngoma hapa haitapata nafasi kweli?
Ya, nafasi ipo kwa sababu unajua hapo nyuma nilikuwa siachii kazi kwa sababu nilikuwa niko busy na mambo ya kampeni, na sasa hivi natakiwa niachie kazi kwa sababu mwaka unaishi. Yeah.
Kweli mwaka unaisha na hii ngoma kweli ina ujumbe mzito ambao unajua eti ukija kupiga utafunika, kwa sababu vijana wengi wametoa nyimbo, wameongeongea maneno mengi mengi sana kugusia wewe kapteni wa muziki hapa nyumbani. Je, unajua hii nyimbo kabisa unavyoiamini wewe, ukija kuiachia itakuja kufunika vijana wote waliotangulia?
Mimi naamini kwamba mimi nishagawaambia kama mimi ndo njia yao, nitakawaonesha njia. Nikaonyesha njia kwa naamini tena kwenye hii njia ambayo nimeonyesha tena leo watafuata tena na wengine watapitia huko na wengine watapata njia ya kupitia huko. Kwa hiyo kubwa niseme tu kwamba wajiandae mashabiki zangu, ngoma inakuja hivi karibuni, ni Grand Music. Kwa hiyo wajiandae. Nguvu mpya, kazi inakuja, nafikiri wataenjoy.
Comment nyingi zinadondoka mtandaoni, wanasema kuwa kwa nini unapenda sana kufuata idea hizi hapa za maisha inakuwa inakupiga sana kivile, inatokana na nini mpaka unakuwa unagusia hivyo?
Inatokana na jinsi ninavyoishi. Kwa hiyo watu unaweza kumuona star kwamba ana hela na nini na nini, lakini nyuma huku hujui tunapitia vitu vingapi nini na nini, na hasa familia yetu unakuta familia inafikiria wewe una hela, kumbe bado unajitafuta.
Bana, watu wanasema wewe una hela kwa sababu wewe ni msanii ambaye unavyo vyanzo vidogo vidogo ambavyo vimeonyesha nyumbani na vimeonyesha kweli, japokuwa hauna hela kivi, lakini unaweza kusema katika miongoni mwa wasanii ambao wana hela nyumbani na wewe una hela afu unakataa leo, inakuwaje hiyo?
Mimi sijakataa, ila nasema yani watu wanavyomchukulia mtu. Kwa hiyo nikiwa naongea hivi na watu tunafanya kazi kama hizi, inakuwa ni vile tunaonesha maisha yetu ya uhalisia. Yaani uhalisia ni kitu ambacho kitamgusa mtu mwingine tofauti hata na mimi. Inaweza kama mimi nimeridhika, lakini kuna watu wengine wanahaso, wasanii wengine ambao wanahaso kama mimi. Kwa hiyo niseme kwamba kuna wasanii wengine wanahaso lakini wanataka kujionyesha kwamba wana hela. Ndio kama vitu kama hivi nikisema kwamba tunaonesha uhalisia wetu, ina maana kuna wasanii wengine wanahaso lakini uhalisia wetu ni huu hapa. Kwa hiyo tunafanya kazi kama hizi ili zishawishi wale wengine ambao bado wanaishi kama sisi na wenyewe wajue kwamba kuna watu ambao tutakuwa tunawafariji, kwa sababu muziki naamini kwamba unaweza kumfariji mtu, unaweza kumpa mtu burudani, chochote kile. Muziki ni chochote kile, yes.
Kwa nini hii idea umeipenda wewe kama wewe kwa garage afu unapokopoka ma oil sijui hivi kama hivyo? Kwa nini uliipenda hiyo? Unaona kama inakuchafua?
Unajua kazi ni kazi brother. Hata wangeniambia kwamba unatakiwa ule mavi utakula. Kwa hiyo director alileta idea, mimi nikasema yes, sio mbaya, ngoja tufanye. Nimefanya.
Vipi ngoma yako ya mwisho kupiga nyumbani, mazingira ya nyumbani? Kwa sababu naona ngoma nyingi unatoka. Ngoma yako ya mwisho tutarajie itakuwepo hao kabisa nyuma mazima umekata, utapiga tena maeneo ya nyumbani?
Mimi nyumbani sitoacha brother, hata nifanye nini, hata nifanikiwe kuwa nani, nyumbani nitapakumbuka tu kwa sababu ni nyumbani. Yes, Nyarugusu ni kama nyumbani, na Nyarugusu ni kama shule, inaendelea kunifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo kubwa niseme kwamba yale mazingira mimi nayapenda kwa sababu yananielekeza vitu vingi sana. Kuna watu ambao wako kule Machonwe, wako Masanza, wako Baraka, kuna watu hii elimu ambayo sisi tunaipata huko wao hawaipati. Na maana sisi tunaelimika zaidi sana kuliko hata wao. Niseme tu Nyarugusu ni kama mji fulani.
Kwa nini hii ngoma hii hujaandaa location? Kwa sababu ni mazingira maskini. Kwa nini usiendi shambani? Ukaenda sijui unauza maji kisi wanasukuma maji kwenye baiskeli?
Unajua kila kazi tusifanye kama vile vile tulivyozoeleka kwamba hii kazi tufanye vile vile, hamna. Lazima tubadilike. Kwa hiyo haitakuwa kama leo ulifanya kwenye shamba tena kesho unafanya kwenye shamba. Unaona natakiwa.
Bana, tuko na NYAGO MAN Bebero hapa. Kama kikubwa tu naweza kuambia tu subscribe, like, comment huwa kwanza kupata updates. Na sitambana sana kwa sababu yupo location. Tutazidi kuongea naye muda si muda. Tutakuwa naye hapa, tutakuwa tunaongea. Hii ni take ya ngapi au location ya ngapi ambayo tunaingia kwa leo?
Hii hapa nafikiri ni ya pili kwa sababu ya kwanza tumeshaifanya ilikuwa Bobo na sasa hivi ni ya pili na tunafikiria kumalizia malizia tumalize kazi. Yes.
Katika hizi location mbili ambazo tushapiga, ipi ambayo uliona kabisa ni ambayo ina changamoto kubwa sana kwako wewe?
Hii ndio ilikuwa na changamoto kwa sababu niingia chini ya gari na nini, vitu ambavyo sijawahi kufanya na sivijui. Kwa hiyo nilikuwa naelekezwa, kwa hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu nilikuwa bado sijawahi kukifanya.
Hapo hujahofia gari inaweza kukudondokea hivi?
Ni kazi kama Mungu ndo aliandaa hii ajali nipate. Ni bado sijaumia.
Haujaumia? Kwenye mkono vipi?
Kwenye mkono labda ndo hapa ilikuwa kama ni tuseme tu sijaumia tu kwa sababu ilichana tu kidogo.
Bana, subscribe, like, comment, bado tuko hapa. Wanakuambia ngoma inakuja kwa choo mwisho wa mwaka, inakuja funika ngoma zote za hapa Kempo. Huyu hapa ni mtu mkubwa ambaye nilikuwa naye, sio mwingine ni Captain
Yeah, mbuzi la mambuzi tulalembe. Subscribe Sadi TV bana, TV za hapa nyumbani zinafanya sisi tunakuwa kama wasanii na tunaonyesha vitu ambavyo wao walikuwa vioni, kwa sababu kwenye muziki hauwezi kuona kila kitu. Kwa hiyo ndio mnawapelekea taarifa vitu ambavyo bado sisi tulikuwa hatujavileta kwenye macho yao. Kwa hiyo kubwa niseme tu kwamba subscribe ili wawe namuona Nyago hapa, wawe naona vitu vyake hapa. Kwa hiyo kubwa tu niseme kwamba subscribe ni Sadi TV. Yes, wa subscribe Sadi TV, naamini mengi watapata hapa na wataenjoy. Mbuzi nipo, nitaendelea. Pembe to the world tunasemaga.
Tuipate lini ngoma?
Ngoma itatoka hii Jumapili.
Jumapili.
Yeah.
Bwana, funga mwaka hii hapa Jumapili, kaa chonjo uweze kupata kitu kikubwa sana. Niite J4G kijana mairi Tanzania. Nyuma ya kamera yupo El Bowazi wa Kishua.